Kuzingatia. Kwa hiyo unaona hii kuna kila kitu kwa kila mtu katika Ngowi TV. Ngowi TV pamoja na makundi yote hayo tunalenga pia wanafunzi, na wanafunzi katika ngazi zote, ngazi za sekondari, ngazi za vyuo na vyuo vya aina mbalimbali kusema kweli, cha certificate, cha diploma, cha degree mpaka kwenye ma PhD humo kote huko. Na kimsingi hapa tutakachofanya masuala ya uchumi, biashara na maendeleo yatakuwa ni sehemu ya mambo muhimu sana katika Ngowi TV. Na kama mlivyoona mambo yetu mengi ni ile tunasema ni current issues, masuala ambayo pengine hayajaandikwa popote. Ni masuala ambayo yanajitokeza hapa kwa pale ambayo mwanafunzi inabidi aweze kuyafahamu kusudi kuona dunia inakwendaje. Kwa hiyo utaona Ngowi TV ni darasa kubwa. Badala ya mimi kuwa mwalimu wa lile darasa langu la Mzumbe nililozoea, kwa kuwa nakuwa ni mwalimu wa taifa zima, pengine hata nje. Nimekuwa nina mahusiano na vyuo mbalimbali nje, na mahusiano na chuo kikuu cha Lusaka Zambia, na mahusiano na baadhi ya vyuo Norway, na baadhi ya vyuo Australia sehemu mbalimbali, na chuo Dodoma, chuo cha mipango Dodoma, Sokoine na kadhalika. Kwa hiyo mpaka wangu ni dunia kusema kweli. Kwa hiyo kule kati ya vitu ambavyo vitakuwemo mle ni hizi tunaita current issues. Kwa sababu nafahamu vipindi vyangu vya TV ambavyo nimekuwa nikiviendesha kwenye channel nyingine, nafahamu kuna watu wanakuwa wakivifuatilia, na kusema kweli labda ni kuongeza, sio tu wa uchumi na biashara, wanasoma uchumi, biashara na taaluma za maendeleo, lakini naelewa pia kuna ambao wanasoma masuala ya habari, wamekuwa wakifuatilia vipindi vyangu kujifunza masuala ya habari katika mambo ya uchumi ninayoendelea. Nafahamu kuna watu wamekuwa rekodi vile vipindi na sina tatizo nao, wanavitumia kufundishia. Kwa hiyo unaona kwamba kwa wanafunzi kwa kweli ni fursa kubwa. Tunaweza kwa kadri tunavyoendelea, kwa mfano wanafunzi hawa wa Open University, na sizungumzii Open University ya Tanzania kama tunaifahamu tu, Open University zote ziko za London, ziko za Zambia, ziko za Afrika Kusini, ziko kote. Tunaweza tukawekea pia segment zao ambapo tutajadili baadhi ya mambo muhimu ya kiuchumi na biashara ambayo tunafikiri wanafahamu. Na ieleweke, si itakuwa mimi siku zote, watakuja pia wataalamu wengine wengi ambao wanafahamu haya mambo, watakuwa wakija wakileta baadhi ya mada zao pale. Na lengo ni kuna kitu tunaita e-learning. E-learning ni kama vile electronic learning. Dunia imebadilika sasa hivi. Enzi zile za shule ya kwenda kushika chaki, ya kwenda darasani physically zimepitwa na wakati kusema kweli. Siku hizi watu wengine ni watu wazima, muda wa kwenda darasani kila wakati hamna, na sisi pia wakati fulani tuko busy. Kwa hiyo itafikia muda tutaweka vipindi vyetu kwenye TV na wanafunzi tutawaambia leo katizameni kipindi hicho, tukikutana iwe ni muda wa maswali na majibu tu. Unaona? Kwa hiyo lazima tutumie teknolojia, tunasema to push frontiers. Yaani lazima tusukume ule uzoefu tuliozoea, tusukume ukuta, tusukume hilo paa, twende juu zaidi, kusudi tunasema ku leverage, kutumia teknolojia iliyopo. La sivyo, au wote waliogundua teknolojia hii tutakuwa tuwatendei haki kama bado tutaendelea na kwenda pale darasani na chaki yako kutumia muda wote kufundisha watu 20 tu, wakati ungeweza ukatoa elimu ile kwa watu mamia kwa maelfu. Kama tunafahamu umuhimu wa elimu, kati ya vitu ambavyo pengine vya msingi sana ni elimu. Ningewaambia watu usimpe mtoto wako mamilioni, mabilioni, matrilioni, mpe elimu, kwa sababu kama tunavyoona vitabu vitakatifu vinatuambia hivi hivyo, atakayesoma Biblia utakuta hilo neno, atakayesoma Qurani utaisoma. Hata tungeenda katika misemo zetu za Kiafrika, kwenye dini zetu za Kiafrika, umuhimu wa elimu umezungumziwa. Kwa hiyo kati ya vitu ambavyo Ngowi TV inafanya kwa juu sana kwa kweli ni kutoa elimu. Kusema kweli, mtu akiweza kufuatilia Ngowi TV kwa mwaka mmoja tu, elimu atakayopata pale ni kubwa kuliko mtu ya uchumi na biashara na maendeleo, ni kubwa kuliko mtu ambaye, au pengine inafanana na mtu ambaye ameenda chuo kikuu. Kama kwa maana hiyo, kusema kweli, yule ambaye anaona kwa bahati mbaya elimu ya chuo kikuu imempita, akifuatilia tunayozungumza humu, uelewa wake wa masuala ya uchumi na biashara kwa kweli itakuwa ni sawa tu, pengine na hatutoe cheti kwa sababu hiyo sio kazi yetu, lakini kwa maana ile tunasema depth, ule wingi, umahiri wa elimu inatolewa na kwa wote, kuwafanya maamuzi wakuu katika serikali kuu, na hapa kwa kweli wote, Mheshimiwa Rais, mawaziri, makatibu wakuu, wakurugenzi, kuna kitu kitawahusu kwenye sekta binafsi katika ujumla wake, wakurugenzi, wafanyabiashara kadhalika, kuna mambo yatahusu vyama hivi vya vya watu binafsi kina Tanzania Private Sector Foundation, TPSF kwa mzee Simbeye pale rafiki yangu, kama kwenye CTI Confederation of Tanzania Industry kwa mzee Lord Gatenga na bwana Hussein Kamote, kama TCI Tanzania Chamber of Commerce Industry Agriculture, kuna mambo ambayo yanahusu pale. Ungeenda bungeni kwa wabunge wote, kuna mambo ambayo yanahusu. Ni elimu kwa kweli tosha ambayo tunasema iko packed, na sisi kwa kweli tunasema ni elimu sio nadharia, tunasema ni uzoefu, ni action, no, ni uzoefu. Ungeenda kwenye zile sekta binafsi za chini kabisa, wale wafanyabiashara wa sekta binafsi sio rasmi, vibindo wale vikundi vya biashara ndogo ndogo, yuko bwana mmoja anaitwa Justin pale, wote hao. Ungeenda kwenye wawekezaji, ukienda kwenye wadau wetu wa maendeleo kina Benki ya Dunia, kina IMF, kuna elimu tosha kwa kila mtu. Kwa wanafunzi wetu ni ile elimu ambayo ni juu ya ile elimu tu, sio elimu ya darasani, lakini ni ile elimu inakuonyesha uhalisia wa maisha ukoje. Wana habari, kwa maana waandishi wa habari wa kwenye televisheni, kwenye magazeti, wa kwenye mablogu haya ya kwenye maredio watapata elimu kubwa sana. Kwa mfano, kwa maana waandishi wa habari ambao ni marafiki zangu sana, itakuwa kwamba hatutataarifu tu kwamba sasa mfumuko wa bei umepanda, umeshuka, uchumi umekuwa, hujakuwa, sijui shilingi imepoteza thamani, hamna. Tutafafanua maana yake nini, kusudi nao wakisikiliza pale wakaweze kuenda tena kuisambaza kwenye vyombo vyao iweze kuwafikia wananchi wengi zaidi. Kwa hiyo utaona kwamba kwa maana ya elimu ya uchumi, biashara na maendeleo, Ngowi TV ndio mahali pa kwenda. Ushauri wangu kwa watazamaji wote, na watazamaji kwa kweli wa ngazi zote zile, ngazi ya serikali kuu, serikali za mitaa, kwa maana serikali za mitaa pale wetu wengi wafahamu, lakini kuanzia wakurugenzi, waheshimiwa madiwani na kadhalika, mpaka watendaji wa kata wa vijiji, hapa kuna elimu kubwa kuliko unaweza kufikiria. Kwa watazamaji wengine, makundi yote haya, sekta binafsi, wanafunzi na kadhalika, kwa kweli mtegemee huduma iliyotukuka, elimu iliyotukuka pekee kabisa ya uchumi, biashara na maendeleo, ambayo haipatikani pengine popote katika Ngowi TV. Na kama tulivyosema tutasema ni current kwa maana kwamba tutawasikilizeni pia nyie mnasema nini. Itakuwa ni ile tunasema ni demand driven. Hatutawaambia tu yale tunayofahamu sisi, lakini tutafanya tafiti tuweze kujua na nyie mnataka msikie yapi, kusudi kuweza kukomboa maisha ya taifa hili kiuchumi, ya kibiashara na katika maendeleo, lakini zaidi pia kukomboa maisha ya mtu mmoja mmoja, ya maisha ya kaya, maisha ya taasisi mbalimbali. Na kama tulivyosema, shughuli zetu nyingi kwa kweli zinatokana na tafiti zetu na tafiti za wengine, kusudi kwa pamoja tuweze kulijenga taifa hili katika misingi mizuri ya uchumi, biashara, na mwisho wa siku tupate maendeleo ambayo tunahitaji.